Dhidi ya Azam FC tayari wanamuita ni mgao utamu.
Kwanza hapo naongea na ndugu Kichefuchefu na ndugu mtangazaji, hiyo ni kawaida kwa sasa hivi. Yale ambayo tulikuwa tunaongea nyuma na yale ambayo nilikuwa nayatamka nyuma, ambao baadhi ya washabiki walikuwa wanayapinga na kwa clash. Tatizo wachezaji, tatizo viongozi. Simba Sports Club wagao tamu.
Tatizo
Simba tatizo viongozi.
ni viongozi shida.
Tatizo la Simba kwanza ni viongozi. Yaani ukiwa na viongozi wabovu, lazima upate timu mbovu. Yaani kwa kifupi Simba hata wamlete Ronaldo, timu itakuwa mbovu tu. Na ndio maana haya matokeo unayaona ni kwa sababu ya viongozi wabovu, wanaolea wachezaji wabovu, wanaoleta wachezaji wabovu na timu inakuwa mbovu. Leo Simba inafungwa, Simba amekuwa mteja wa Azam leo. Si ajabu hiyo. Na mimi leo nimevaa fana ya Azam kwa makusudi, yaani ni furaha. Japokuwa alikuwa namsubiria mnyama aje kwenye online nikamkanyage, amenichoropoka. Nimeamua kuvaa jezi Azam kwa support ya Azam kwa makusudi. Uongozi wa Simba ni mbovu.
Huyu ni nani?
Hakuna kufichana, huyu ni Mo aka Mudi. Huyu mpira kashachoka. Tanzania mpira kichwani ishamtoka. Sasa hivi imekaa Tanzania ya biashara zake tu. Simba imekaa yani kama kipande fulani cha kutia faida. Na hawa viongozi waliokuwa Simba wote watamkumbuka bwana Spop.
Wanamkumbukaje sasa?
Haki ya Mungu, hakuna mwana Simba leo atakaa ukimtajia Spop anaweza taka toa chozi yani. Matokeo yote yanakuja Spop hayupo. Inaonekana kama Simba yote alibeba Spop. Viongozi walioacha Spop huku duniani wanaopumua na pumzi hawajui mpira. Na ndio inachokosi Simba. Atazama walivyofanywa leo. Yale yale. Sasa huyu ndo Azam hajatimia. Ingekutana Yanga ingekuwaje? Leo Simba pale ilipo sio kuwa na wachezaji kama wale. Tusiambiane uongo bwana. Ana tujifiche fichi. Simba sio kuna wachezaji kama wale. Leo unaniwekea mchezaji mfano tu.
Kwani mbinu za kocha hujaziona?
Mbinu gani pale? Kocha mwenyewe anawashangaa wachezaji. Wachezaji wanamshangaa kocha. Leo Simba wachezaji wanamshangaa kocha, kocha anawashangaa wachezaji, kocha na wachezaji wanawashangaa viongozi. Vulu vulu. Yaani Simba kueleweki. Leo Ahmed Ally kakaa pale mpaka anatia huruma haki ya Mungu. Anatia huruma, ataongea nini kesho? Atasema tu mpira, matokeo matatu, tumefungwa, tumeshinda, si wachezaji wale, si tumechukua kutokea B, mmechukua B, mmechukua chekechea. Simba ni mbovu kuanzia uongozi. Hapa tunaambiana ukweli. Kwa sababu Simba ikiwa mzuri, hata Yanga tunapata mpinzani wa ukweli.
Mbona kama timu ya kwako ilivyochafukwa namna hiyo?
Nachafukwa kwa sababu gani? Tangia nitie akili kichwani mwangu nizaliwe mpaka napata akili, timu pinzani ambao mtani wa jadi ni Simba Sports Club. Hasa kama Simba inakuwa mbovu inafungwa mpaka na watu wasioeleweka. Lakini sasa hivi Simba amekuwa teja la Azam. Sasa mimi nitakuwa wangu nani? Hebu niambie kwanza.
Ina maana Simba amekuwa mgao tamu kwa timu mbili.
Yaani nakwambiaje? Simba sasa sio Simba. Kwanza hilo kusema Simba Afrika watano wajitoe. Yaani wao wenyewe waandike barua kafu, tumejitoa.
Sio watano.
Waandike barua kafu.
Sasa amekuwa 11 huko.
Wa 10 waandike barua kafu hata 11 wenyewe wajitoe. Sio Simba mimi najua mimi. Haya, hiyo huo mwezi wa tatu tukutane na Simba kama hii. Mama yangu hawa watachezea sita. Mama yangu wanachezea sita. Viongozi wa Simba jitathmini bwana. Mnatoka na hapo mnakaa mnapanga kabisa. Oya, mwezi huu tumfukuze kocha, tukamchukue kocha mwingine, tuingize kiasi hiki katika mshahara wake, na sisi tupate hapa. Kwa hiyo huyu anaondoka. Matola ipo pale pale. Viongozi wa Simba mjitathmini.
Ujitathmini.
Wabovu. Ndio maana hata nikimkumbuka jamaa wangu aliposema kwa hawa jamaa hata kiwapa mpira daladala kupiga hawajui. Mimi naamini viongozi wa Simba kuanzia Mangungu, Mo, si Ahmed Ally, si nani, hawa wote wanafuatana akili zao. Pale hakuna mtu wa mpira. Wana Simba watajivuruga kichwa siku zote, viongozi wao pale hakuna watu wa mpira. Na ndio matokeo Simba wanayapata sasa hivi. Tuache utani muda mwingine tuwafukue, tuongee ukweli.
Kwa hiyo hapo unawaambia ukweli.
Mimi nawaambia ukweli, Simba tatizo viongozi. Katiba ya Simba ni bora katiba ya chama ambacho cha siasa kijulikane nchini.
Oh.
Ndio katiba ya Simba.
Kumbe.
Siku bosi akikurupuka kapigwa na mkewe huko kagombana, anakuambia mimi naidai timu.
Katiba yenyewe muioni ipo inasema nini?
Bosi anakuja akachafukwa.
Klabu lazima iwe na mipaka, yani bosi awe na mipaka kuongea na viongozi wa mipaka. Simba viongozi wamekuwa kama dampo, yani ovyo ovyo.
Ndio inakuwaje?
Leo wanatoka na kumchukua kocha South Africa. Wengine washabiki baadhi wa Simba wanakuambia kabisa yule kocha viwango vyake vidogo.
Wewe kocha unamuona wapi yule?
Umeona? Nani yule kocha?
Kwa hiyo anauonesha.
Kocha gani?
Huyo unamzungumzia.
Mimi pale sijaona uwezo wote kiukweli. Na huo ndio mtindo wangu, nikaona kocha ovyo ovyo nasema huyu kocha aliochukua Simba wakae kabisa katika mioyo yao, waweke na mioyo ya bandia ambayo ya kusevu matatizo yanayokuja. Pale kocha hakuna, wachezaji wabovu, viongozi ovyo.
Kila kitu kibovu.
Three quarter hiyo. Pembe tatu zinatafuna Simba. Bosi mkuu kashachoka masuala ya michezo. Kwa sababu kama anatoa pesa zake Mo mfukoni, akachukuliwa mchezaji mbovu aje pale, aje kufanya interview, Mo mwenyewe kwanza kwa macho mawili na masikio mawili, mimi naamini naye mwenyewe anashiriki huko. Sema tu washabiki wa Simba wanafanywa kama chapati, wakigeuzwa huku, wakipigwa mafuta huku, wakitoka wameumuka, inanukia, oh watano si wa 11 Afrika. Ovyo kabisa. Haya, watuambie sasa mpira wa leo.
Sasa kichefuchefu tukija katika upande mwingine ni kwamba unaenda kukutana na Azam FC ambaye ametoka kumdungua nani Simba. Inawezekana mkakutana, kwa maana tukiangalia mechi ya kesho Singida na Yanga, mara nyingi matokeo yenu yamekuwa ni kama vile wewe ni mkubwa, kwa maana mara nyingi kwa mkimfunga Singida. Kwa hiyo inaweza ikawa nafasi kubwa sana ya nyie kushinda, na kama mkishinda unaenda kukutana na Azam FC. Unafikiri mnaweza mkatoboa kwa Azam ile mkanda Simba?
Ani Yanga kucheza na Azam. Jamani, msione nimevaa jezi ya Azam kwa sababu amemfunga mtani wangu, amemfunga mwali wangu, amemfunga mai wangu, mgawa utamu. Nimeamua kuvaa jezi yao, nimewasupport, wameshinda. Ukishinda na kusupport. Ila Azam na Yanga ni sawa na Trump na Venezuela, different kabisa. Ani hapa Ibenge ajue kabisa. Pale kasimama yeye, lakini pale sisi tukija tunapiga tu. Ila ilikuwa sio nafsi yetu sikuifunga Azamu au kuchukua kombe kwa Azamu.
Ndiyo mlikuwa mnataka nini?
Siku tunataka wala watoto wa Mudi, sio watoto wa Mo wale.
Sasa wamefungwa.
Ndio maana mimi uchungu umenijia kwa wingi. Leo mpaka msemaji wangu analia uwanjani. Imeniuma sana rafiki yangu.
Tumemkosa huyu.
Amelia, analia kabisa, Ally Kamwe tumemkosa kabisa, unaona analia. Amediari kaka juu kama kanywa kitumbua, afu asubuhi njaa inauma, chai hajanywa.
Kwa hiyo unataka kuniambia amewakimbia.
Simba mimi bwana huwa nachekecha maneno. Wasipendi sana kuingia kuwapiga piga mpaka waumie. Simba sio kwa wametukimbia. Simba ni mbovu. Hiyo kutukimbia tuweke pembeni sana wana Yanga. Simba automatically Simba ni mbovu.
Hiyo
Yaani mbovu, wameenda kuchukua kocha mbovu, viongozi wa Simba wabovu, wanawachanganya washabiki wao. Washabiki sasa wamekaa kimya, wanashindwa na jinsi gani ya kuongea na watani. Imefika mara leo mshabiki wa Simba unamsalimia rafiki yako bwana, sasa hizi ITK, mambo gani imekuwa kama hayo? Wanasababisha viongozi wa Simba, Simba viongozi mbovu. Haya, kaja kocha msungu sasa. Niambie, kocha msaidizi nani baba?
Matola.
Kocha msaidizi nani baba?
Pila para.
Kocha msaidizi nani?
Pila para.
Nilishamuongelea huyu kocha, amekuja sasa hivi ni wa 9. Matola ni kocha msaidizi. Simba inafungwa, Matola leo hajakuwepo Zanzibar.
Kwa hiyo ni muendelezo.
Ana kikosi Matola?
Anacho.
Anacho. Ndio maana nikasema kirusi cha Simba cha kwanza ni Matola, cha pili Mo mwenyewe, cha tatu wanakijua hawa. Mangungu ana shida yake binafsi. Mangungu sometime anaficha maswali ya viongozi wa upande wa pili, anaulizwa maswali ambayo akina Mo yeye anawajibu. Sometime kaa kimya, muda mwingine anaona zingua. Maswali yasiyokuhusu yaache wajibu wenyewe. Sasa haya ndio watu muambie washabiki wa Simba, tatizo wachezaji wabovu, tatizo Simba viongozi wabovu, benchi la ufundi bovu, tatizo nini? Imekuwa vagala vagala. Kiukweli mimi ndio kichefuchefu mwana Yanga, lakini nyewe mkipotea tutapata mpinzani nani? Ndio shida.